Wamepigiwa kura na kila mmoja izijulikane kura zake ni ngapi.
Mpaka asubuhi,
Unaona, wakimaliza hao waende kwa mwenyekiti na mwenyekiti mwingine.
mpaka asubuhi.
Sawa, lakini mimi shida yangu haikuwa hiyo.
Kuna muda wa breki.
Shida yangu ilikuwa ni promo ambayo uchaguzi wa Simba imeupata.
Mm.
More especially umepata promo kutoka kwa watu ambao sio wana Simba. Umepata promo uchaguzi wa Simba kutoka kwa Yanga zaidi kuliko ni Simba. Kwa kujaribu kutaka kuukosoa na kuuelezea hivi, kuuelezea hivi na upromote. Yaani walikuwa wanapata free promotion kutoka kwa Yanga kuliko ni wenyewe walivyokuwa na upromote. Kitu ambacho serikali wampinga sasa kutoa promo kwa shule za private walivyokuwa wanatoa huko nyuma.
Mhm.
Relation kwangu mimi kilichotokea na hii iko hapo tu kwamba unajua wasemaji sijui viongozi, maafisa wa klabu wanapaswa kuzisemea vilabu vyao, kuvizungumzia vizuri vilabu vyao kuliko ni kuzungumza klabu nyingine. Sisi tuna wasemaji, tuna maafisa habari ambao wanazungumza 75% mambo ya klabu nyingine kuliko ni klabu yao.
Ndio.
Lakini wewe ukuchaguliwa, maamini ukuajiliwa kuizungumzia timu nyingine zaidi ya timu yako. Sasa timu nyingine inapokuwa iko kwenye mchakato mkubwa kama ule wa jana,
Kuipamba timu yako.
Ehe.
alafu wewe unashinda huko kila saa, unajua hawa walitakiwa wafanye hivi, sisi wasifanye hivi, walitakiwa wafanye hivi. Yaani we kazi yako ni kuizungumzia timu hiyo au kuzungumzia timu yako. More especially jana ya Afrika walikuwa wana mechi baadaye usiku wakaenda kushinda zao goli 7 vizuri tu.
Mhm.
Lakini viongozi wao wale wa idara ya habari walikuwa busy na uchaguzi wa Simba kulikoni ubize wa mechi.
Kubeba zile goli 7.
Unaifanyia promo ambayo wala haipo tena free. Una watu milioni 2 kwenye page yako, we unaandika kuhusu Simba tu, Simba tu, unafanya promotion, sio?
Ndio.
Wewe ni influencer mkubwa kwenye mitandao. Talk about your club.
Kwa hivyo wametoka nje kidogo ya mstari.
Yes, na hii inatokea hata kwenye maisha ya kawaida. Ukimsikiliza afisa habari wa Yanga, yeye anaizungumzia Simba, anaizungumzia Azam. Ukienda kwa Azam, ataizungumzia Yanga, ataizungumzia Simba. Ukimfuata afisa habari wa Simba, ataizungumzia Azam, ataizungumzia Yanga. Ukimfuata sijui Kivuyo wa Geita, ataizungumzia Simba, ataizungumzia Yanga. Maafisa habari wameajiriwa kwa ajili ya kuzizungumzia vizuri timu zao, sio kuzungumzia timu nyingine. Wanachukua muda wa kuzipamba timu zingine. Wewe unapoona kwamba unataka kuitolea kashfa, kwa mfano afisa habari wa Geita aliwahi kutrend siku moja, anazungumza kuhusu Chama na Simba. Chama ni mchezaji wa kawaida, sijui akikutana na mabeki wa Geita, Chama hana lolote, Chama, Chama.
Mm.
You are going to play against Simba, we kila ukiamka Chama. Kwa nini?
Ina maana anakunyima usingizi yule.
Unafanya promotion kule. What happened? Wameenda wamefungwa na Chama kafungwa.
Sasa.
Stories zote hizo. Talk about your club, zungumzia timu yako, ndio tumekupa ajira. Tuache kufanya promo kama ulivyokataa Nectar.